Natumaini una furaha sasa. Mazingira, hali ya hewa, ndio maana nakwambia nakupeleka maeneo ambayo ni mazuri. Utaweza kuiweka akili yako safi. Kama nilivyokueleza, Kyela tumejaliwa vivutio vya aina mbalimbali. Kwa mfano kuna TFTF, kuna maji moto pale Kilambo, beach Matema, Ziwa Nyasa ile. Samaki wengi sana pale, nitakupeleka, utakula, utaenjoy, utaogelea. Lakini lengo kubwa la kukuleta eneo hili, eneo tulivu ambalo liko tofauti, eneo ambalo limejaliwa mazingira tulivu na kijani kibichi kama hiki, ni kukaa na kuona tabasamu lako mrembo wangu. Ya, napenda ukitabasamu kama hivyo. Lengo langu ni lile lile kwamba naomba tuungane kwa pamoja ili tuweze kusherekea siku yangu ya kuzaliwa, maana ni siku muhimu sana kwangu, kwa ujumla kwetu wote. Unajua, pamoja na haya yote bado lengo langu ni moja tu, kutaka support yako ili tuweze kusaidia watu mbalimbali. Unajua iko hivi, dunia ina wahitaji wengi. Kama nilivyokueleza awali, tunaweza tukaenda magereza kuona wafungwa, aidha tukaenda hospitalini kwa wagonjwa, watoto yatima, wajane na watu mbalimbali ambao watakuwa na uhitaji. Sina maana kwamba tunaweza tukasaidia watu wote, hapana. Lakini kwa hiki kichache ambacho tunaweza kuunganisha mimi na wewe, tunaweza tukafika mbali. Lengo langu ni lile lile, na kuomba, na nimekuleta eneo tulivu kabisa ili huenda akili yako itabadilika, itakuwa tofauti na awali. Tafadhali.
Yaani mtu akikutazama unaonekana kijana smart sana. Kumbe mpuzi tu. Hivi alikwambia mimi na shida kuangalia watoto yatima, sijui wajane, sijui wa nani nani. Mimi nikajua utaniambia baby, sijui kwenye birthday yangu tuchapishe kadi, tupate miela, twende kwenye mahoteli makubwa huko tukale bata. Kumbe unaniambia sijui twende kuone wajane, sijui mayatima, sijui wa nani. Wewe vipi au wewe yatima? Hivi unajua dunia hii bila pesa sio kitu. Wewe vipi? Una lingine au?
Hapana.
Kama una lingine usinipotezee muda.
Sawa.
Karibu.
Asante beza hapa.
Nzuri za nyumbani.
Niamkaje?
Salama. Mbona mapema?
Ni kweli mapema. Hata hivyo nimeona niwahi mapema kabla sijaenda kazini.
Ni kweli jana nilikuja pale na nikakukosa, ila shida yangu nilikuwa nataka kuongea na wewe.
Ndio.
Hivi unamuonaje yule mchumba wako?
Kwa nini?
Kwa sababu mimi simuelewi. Jana wakati nakuja kwako kule nilipishana naye barabarani, hakunisalimia wala nini, na wakati anajua kabisa mimi ni wifi yake. Sasa najaribu kujiuliza, hapo ni wachumba tu, vipi mkishaoana? Alafu pia huko mtaani nasikia habari zake sio nzuri kabisa.
Labda kutoa hofu ni kwamba nisiwe na maneno mengi. Labda kikubwa jaribu kumpa muda, labda anaweza akabadilika. Mimi nafikiri ndio jambo sahihi. Ngoja mimi niwahi, tutaongea zaidi.
Sawa, kama mwenyewe umeshasema hivyo, sawa.
Haina shida. Nakuelewa. Kama kawaida.
Safi tu.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Uko bie? Uko na ndinga hapa.
Ah, niko vizuri kama mnavyoniona.
Au sio?
Na upo na shemeji.
Kama kawaida, sijua tena.
Mambo.
Poa, vipi?
Safi.
Uzima upo?
Upo.
Ehe, ndugu yangu niambie.
Bwana. Safi tu. Lakini yote kwa yote lazima ningekutafuta tu. Sababu hapo kesho kutwa ni siku yangu ya kuzaliwa. Unashangaa.
Bwana we. Sasa mbona hukunitaarifu mapema?
Mambo mengi ndugu yangu, unajua tena.
Ah.
Sasa yote nayo yote, uwepo wako ni muhimu. Fika bila kukosa.
Sio uwepo wako tu, ila mchango wako ndio muhimu sana.
Tushaongea, tushamaliza.
Tumeongea nini?
Hivyo bwana.
Wewe kaka, kuna sherehe yote inaenda bila mchango? Sherehe yote ni mchango bwana.
Vipi? Achana na huyo. Kwa hiyo
Yaani huyu achane na mimi, si ndio? Unataka kuniambia huyu ana muhimu kuliko mimi, si ndio?
hapana bana.
Haya, sawa.
Sorry ndugu yangu, unajua tena.
Yaani huyu ndio shemeji.
Tufanyaje? Unajua wanawake ndugu yangu. Tuachane nayo. Unajua yote kwa yote, ugomvi wetu mkubwa ni sehemu hii moja. Maana mimi ninachokitaka hiyo siku ikifanyike yeye hataki. Mimi ninachokitaka haswa kuna hii shughuli, nataka nifanye kitu tofauti kidogo. Lengo langu kubwa ni kwamba chochote kitakachopatikana, unaona, hiyo siku tuangalie, kwa tukapeleka kwenye mtoto yatima, aidha wajane, hospitalini wagonjwa, au magereza wafungwa.
Sawa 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 sawa.
Maana yangu yote ni kwamba nataka niweke utofauti na watu wengine. Si unajua tena watu wengine shangaa wanaweka si kadi, si mchango, si nini. Hapana, mimi sihitaji mchango, ila uwepo wako pia. Kuja na chochote, tutashukuru Mwenyezi Mungu. Kinachopatikana tushangae cha kufanya. Lakini sasa yeye ni mpingaji mzuri. Unajua unapotaka kusaidia watu bwana, tusiangalie si ni vipi. Lakini yeye kama yeye binafsi ni mpinzani wangu mkubwa tu, ni mtu wa bata, mtu wa starehe. Yaani lengo lake kubwa yeye kwamba twende Matema tukaogelee beach, tukatalii tu, twende wapi club, kanywe. Sasa mimi na hivi vitu tofauti. Unajua ukiangalia Wahitaji ni wengi. Leo vitu siku yote tunaweza tu tukavifanya.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa huo ndio ugomvi wetu mkubwa. Yaani mtu astarehe sana. Sasa mimi vitu bana nahitaji nitumie hiyo siku kwa jambo la msingi la muhimu sana kama nilivyokuelekeza rafiki yangu.
Yaani ndugu yangu, hapo ndo napoanza kupata picha. Lakini mimi napenda nikushauri kitu kimoja. Huwa kuna watu wanakuja katika maisha yako kwa ajili ya kukufunza kitu. Na sio kile utakayeanza naye mwanzo lazima utafika naye safari. Ila wazo lako ni zuri sana. Mimi binafsi nikupongeze kwa hatua uliofikia. Wazo zuri sana.
Nashukuru sana.
Ila nitakuunga mkono.
Haina shida. Mimi nakushukuru ndugu yangu.
Usijali ndugu yangu. Usijali ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Sawa sawa.
Sasa bwana
Na sikutarajia kama ungefikiria kiasi hicho.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Sawa sawa. Wewe usijali ndugu yangu.
Kwa heri. Kwa ni mwai huyu.
Haina noma. Poa ndugu yangu.
Haika. Ni kipindi kirefu sasa tangu tupo kwenye mahusiano yetu. Lakini naona bado kuna vitu ambavyo huwa vinaleta utata sana na vinaumiza kusema kweli. Leo ndo kwanza mambo yanazidi kuwa magumu. Kila unalofanya unakuwa mtu wa kupinga tu. Umekuwa mtu tofauti sana. Umekuwa ni mtu wa kugombana na dadangu ambaye ni wifi yako. Umekuwa ni mtu wa kuzozana na rafiki zangu ambao mimi ni kama ndugu zangu. Ni vitu ambavyo vinaumiza hata kuvitafakari tu. Isitoshe, bado katika harakati zangu za kutaka kunisapoti umekuwa ni mpinzani wangu mkubwa sana. Mtaani kwenyewe huko mambo ni mengi nafanya, sikia. Kiukweli unanidhalilisha, unanitia aibu, unanidharau. Yaani hunioni kama ni mtu wa thamani kwako. Unanichukulia poa sana. Unanifanya nijisikie vibaya. Yaani najisikia vibaya kiukweli. Sasa huwa najiuliza, yaani najiuliza kama kwa wakati huu umekuwa ni mchumba wangu, umeshindwa kujirekebisha ama kufanya kile ambacho kinatakiwa ufanye, tukioana kweli utaweza kurekebika?
Wala usipoteze muda wako. Yaani usikae kwanza kufikiria ndoa na mimi. Mimi mwenyewe siwezi kuwa na mwanaume mjinga kama wewe. Mwanaume ambaye hujitambui. Mimi naona ni vyema kila mtu angebaki na 50 zake. Yaani
Kwa nini?
kwa sababu hicho ndicho kwa nakitaka.
Sio hicho.
Tusipotezane muda basi.
Aika.